Huko Wizara ya Ardhi jamani, migogoro mingi ni ya wenye viti kuuza maeneo bila ridhaa ya wananchi, na ndio kitengo changu mie kusuluhisha migogoro ya ardhi. Naishukuru sana kwa kweli, kwa huku bado sijaona changamoto kama zilizoko huko. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa. Ombi langu tukawapitishe watu kama mlivyonipitisha mie na mimi nilivyowapitisha nyie kwa sifa zenu. Ukikuta mwenyekiti anauza nyumba kwa ajili ya uchaguzi, huyo hafai. Tunataka mtu ambaye auze roho yake kwa ajili ya Watanzania hawa wanaohitaji msaada. Mnakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kasimameni imara, leteni viongozi ambao wakija kesho, maana yake watanikuta mimi nina mwaka namalizia, ambao wanakwenda kukaa na nyie miaka 5. Msichaguane kwa urafiki, chaguaneni kwa sifa. Mwenyekiti wa kijiji umeshakaa naye miaka 5, kama ni mtendaji bora hakuna hata sababu ya kuuliza maswali, maana yake kijiji chenyewe kitaamua kwamba hapana, tunatoka na huyu bwana. Uchaguzi wa serikali ya mtaa tukautumie kama dira ya uchaguzi mkuu ujao. Mmeaminiwa mno. Sasa uaminifu ule mlioaminiwa na wananchi, wanategemea msiwapelekee kitu ambacho hakikubaliki. Na mimi naamini wazi kabisa jimbo hili sioni kama kuna matayarisho ya mpinzani kugombea hata umwenyekiti huko, kwa sababu anajua Chama cha Mapinduzi kinachapa kazi usiku na mchana. CCM oye!